Tayib, anatuelekeza hivyo subhanahu wa ta'ala, illa fi hali itiyanihinna bifahishati zina, isipokuwa itakapokuwa wanawake wamefanya machafu. Waqala Ibnu Abbasi alfahishatu almubayina annushuzu walisyan. Fahishatu mubayina siyo lazima zinaa. Ibn Abbasi anatuambia hata mwanamke akiwa hana twaa kwa mumewe, ukirudi nyumbani hayupo, ukiuliza ulikwenda wapi? Nilikwenda mjini. Ulimuaga nani? Kwani wewe ulipotoka ulimuaga nani? Umefahamu eh? Kiswahili kikawa katika mazingira kama hayo. Mazingira kama hayo, unayo haki ya kumwambia bibi, kwa hali hii mimi nimeshindwa, kwa hivyo nirejeshee kile nilichokitoa. Katika Suratul Baqara subhanahu wa ta'ala anatuambia wala yahillu lakum, si halali kwenu wanaume, an yaakhudhu mimma ataitumuhunna, kuchukua chochote ambacho tayari mulikwisha kuwapa wake, iwe muliwapa kwa mahari au ulimpa kwa mapenzi. Iwe umempa kwa mahari au ulimpa kwa mapenzi. Amekuja kakuta sanduku lina mivao ya kanga 100, umemnunulia kabati la nyongeza, sio lile la mahari, akawa na dressing, akawa umemnunulia, basi si halali kuchukua chochote kwa wanawake hao, ila isipokuwa antakhafa, nyinyi mawalii mtakapoogopea, antakhafa alla yuqima hududa Allahi, ikiwa wataogopea bibi na bwana kwa maisha yalipofikia hawawezi kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu katika ndoa yao. Fa in khiftum, ikiwa mtaogopea alla yuqima hududa Allahi, kwamba hawawezi tena hawa kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu katika ndoa yao, fala junaha alaihima fi maftadat, hapata kuwa na dhambi kwa bibi na bwana ikiwa bibi atajikomboa kutoka katika ndoa, naomba talaka yangu, akajikomboa na mume akapokea kile alichojikombolea mwanamke, hakuna ubaya. Lakini usimdhikishe mwanamke ukamnakamisha mwanamke, alafu akikwambia kwa hali hii nimeshindwa, ukasema ukitaka nikuache nirejeshee mahari yangu, hiyo ni dhulma.